Mheshimiwa Simba Arati. Kwanza nataka kuwashukuru kwa kutafuta nafasi hii kuja na sisi. Jinsi ambavyo Bi Seth alisema hapa Chungwa House, kwa sababu ya sheria ambazo zimewekwa za COVID, hatungeweza kuwapokea wanabodaboda wote ambao wanafanya kazi pale Uhuru Park. Lakini jinsi ambavyo mmezungumza, mimi naamini kwamba mna uwezo wa kuwasilisha kwa niaba ya wenzenu wote yale mambo ambayo mnayaona kuwa muhimu kwa Mheshimiwa Raila Odinga. Mimi nimeona nyinyi ni kikundi ambacho kimejipanga. Kusema ukweli, wakati mwingi wanabodaboda huwa wanaangaliwa ni kama ni watu ambao ni wakora ama sijui ni wezi. Nyinyi wenyewe mmesema wanataka kuwahusisha na mambo machafu, lakini nyinyi mmejipanga. Hata ukiangalia Mheshimiwa Rais vile wamekuja na wakaketi, hakuna mtu amesongesha kiti mahali ilikuwa imewekwa. They are very disciplined, na hii ndio kitu ambaye inahitajika. Jambo lingine, kuna watu ambao wamechukua watu fulani kuwa watu wao, hata wamechukua Mungu, wanasema Mungu ni wao, wao peke yao tu ndio wanajua kuomba. Ukisikia akiongea juu ya bodaboda utafikiria yeye ndio anajua mambo ya bodaboda kushinda kila mtu. Sisi hatujaleta kierere ndani ya biashara yenu, tumeketi hapo tukasikiliza shida, kwa sababu nyinyi mnazijua zaidi ya sisi, si ni kweli? Na kitu ambacho nimefurahia na nyinyi, mnakiri kwamba suluhu ya hii shida inakaa na nyinyi na viongozi wenu ambao wako hapa. Nataka niwashukuru sana kwa hilo, na kwamba hata mmechukua hatua fulani, hamjakuja hapa hati mnasema mnataka handouts. Na sisi kama chama tunaamini vijana wetu wakipewa nafasi ya kujiinua wenyewe, pasi na kusumbuliwa na polisi, pasi na kusumbuliwa na kanjo, inawezekana kwamba nyinyi wenyewe mujiinue katika maisha yenu. Hapa Nairobi, Jacob Muo wanasema lazima ukuwe na namba tatu. Namba ya kwanza ni ya mtu ya gas, kwa sababu gas inaweza isha saa yote. Namba ya pili ni mtu ya butchery, ukionekaniwa kitunguu inuke. Mtu ya tatu na ya mwisho muhimu zaidi ni mtu ya boda. Lazima ukuwe na mtu yako ya boda, si ndio? Kwa sababu kuna kuanga na mambo ya dharura, saa ingine kitu inaweza hitajika haraka. Kwa hivyo sisi tunawaheshimu sana, na nimesikia maombi yenu, niko sure kwa sababu mmesema mambo hata ya ofisi. Sisi tuna uhusiano mzuri sana, hata kama tulianguka kura hapa Nairobi, tuna uhusiano mzuri sana na wale ambao wako katika uongozi. Governor Kananu ni mtu ambaye ana uhusiano mzuri sana na sisi. Tukiongea na yeye atafutie nyinyi mahali ofisi mzuri kwa hii city ya Nairobi. Hata nyinyi mkae kama hii masako ingine, mtoke chini ya mti, sidhani kama hiyo itakuwa ni kitu ngumu sana baba. Hii ni kitu ambaye inaweza kufanyika. Kwa hivyo sisi mkiwa hapa, mimi nataka kuwaambia mumefika kwa daktari mwenyewe. Mumefika kwa daktari mwenyewe. Wenzenu wanamuziki, wao pia walikuwa wamefinyika mahali. Wamezunguka, wamezungushwa, wamezungushwa. Walipofikia baba, wakasema malipo yao haswa ile ya Skiza Tunes wanataka iangaliwe. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akapigia yule ambaye ni chairman wa kamati ya budget katika bunge, Mheshimiwa Gladys Wanga, akawaambia watoe ushuru kwa hiyo vitu ya Skiza Tunes. Nyinyi pia mlibahatikia ndani ya hiyo, kwa sababu kuna watu walikuwa wamependekeza kwamba hata taxation ya spare parts za bodaboda iongezwe. Kamati inayosimamiwa na ODM iliondoa hiyo ushuru ndani ya budget. So wanapotuuliza kama sisi tunajua jinsi ambavyo ya kuendesha serikali ama jinsi ambavyo ya kutatua shida zinazokumba wananchi wetu, mnawakumbusha vitu ambavyo tumefanya kule, kama wakati huu ambapo tumekalia hivi viti vidogo. Kwa hivyo Mheshimiwa Prime Minister, mimi I am very proud of this party, na nataka kuwahakikishia kwamba bila ya kutoa zile promises za uongo. Unajua kwetu amani is his word. Sisi huwa tunasema sisi ni Waluhya. Babu kusu, khulumanga. Sisi huwa tunasema maneno ikishatoka kwa mdomo yako, afadhali tu ukufe, lakini usijaribu kurudi nyuma. Si ni kweli? Kwa hivyo zile ahadi ambazo baba anatoa hapa ni ahadi za kweli. Hakuna haja ya kupakana mafuta hapa. Nyinyi mungependa usalama wenu udumishwe, miundo msingi ikiwemo barabara idumishwe, Muache kusumbuliwa na hawa polisi na hawa watu wa Kanjo, na mimi nawahakikishia next year, mwaka ujao, hii shida yote itakuwa imeisha, kwa sababu nyinyi wenyewe mmesema the right person will be in power, si ndi kweli? Na mimi mwenyewe kama SG yenu na kijana yenu hapa Nairobi, nikikuwa mniangalie namna hii namna hii, nikuwe munipatie kitu hata mimi nikuwe hapo, nitakuwa nafanya na nyinyi kazi, sio? Ni sawa? Asante sana. Nataka nichukue fursa hii nimkaribishe mbunge wetu wa hapa hapa, tuko Dagoretti North, Mheshimiwa Simba Arati awasalimie kwa dakika 2.